Hatusomeshi tena. Wanangola miogo. Hatusomeshi tena. Wanangola miogo. Hatusomeshi tena.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mimi kwa majina naitwa Mihigo Vandro, niko mkaaji wa Kiliba, mlimaji pia mtoto wa mlimaji wa Kiliba.
Ndio, leo tumeona umefanya maandamano kutoka Kiliba hadi hapa mjini Uvira. Ilikuwa na kiini haswa gani kufanya maandamano?
Maandamano liona ni ya wamama sawa gisu liona ni majorité wa mama njo wenye kuwa na ile maandamano. C'est vrai tuliwashindikiza juu ya kuiencadrer kusikue madérapage. Kiini sana sana ni ku manifester mécontentement parce que kuko dossier na opposé Sucrerie du Kivu na population par rapport na mashamba zenye ziko mu bloc Nyamunindi.
Ndio. Na baada ya kufika hapa, nini mmelomba ama malalamiko ambayo mmefikisha kwa nani na amesema nini haswa kwa
D'abord ndakumbusha kama Sucraf, donc sucrerie ya zamani yenye ilikuwa Kiliba ilianza makazi zake mu 1956. Wakati inaanza mu 1956 ilikuta vitu vyote biko à zéro, haikukuta shamba ikalima, haikukuta nyumba ikajenga, haikukuta usine ilijenga usine, haikukuta macanaux d'irrigation ikatia macanaux d'irrigation, haikukuta mashamba ikalima nikapanda, na mwa 9 ans ikaproduire sukari. Hii Sucrerie du Kivu, personnellement au attente ya bama, vision ya bamama biko naona sawa ni escroquerie njo biko amo. Mu 13 ans biko nayo Kiliba habaya produiraka hata siku moya toni moya ya sukari. Bana occuper 1200 hectares ya mashamba sur un total ya 3 ya 5000 hectares yenye sucrerie iko nayo. Mais mwa ile 1200, résultat ya 1200 ni hii litete munaona bana lima miwe na atteindre maturité sawa gisi munaona, banakata miwa banaenda angusha inaanguka. Nadhani venye batakuwa na besoin ya matete banaweza enda ku sucrerie, mutakutana zilalundikiwa kule. Aspect ya pili ndaonesha c'est peut-être espace tunaoccuper sur le total yenye sucrerie anacompter tunaoccuper ni 38 plus 40 hectares, ce qui fait une affaire ya 78 hectares yenye population nalima mu espace difficilement irrigable. Sucrerie iko na 4900 yenye na mubakilia yenye anapashwa kulima facilement, mais haya lima hata siku moya à part ile 1200 yenye iko nayo anatoshake emo hii matete yake. Donc iko na 3000 pembeni yenye anaweza lima anatanda batu gisi biko na lima zile mashamba. Na aspect ya mwisho peut-être ndaonesha hatuko mu budongo ya sucrerie, s'il faut le dire, parce que maaction ya sucrerie zinachangiwa na batu bawili. Gouvernement congolais iko na 51% na sucrerie iko na 49%. Ça veut dire que mu terme ya maaction tuko mu espace ya gouvernement congolais, le sol et le sous-sol, sawa gisi unayua ile principe ni mali ya l'État. Donc tuko mu mali ya l'État. Kifupi, mashamba tuliambia wamama waende walime mashamba na mwenye hayalima aende alime, paske gouvernement tunayua hawezi acha population yake kuangaika au détriment ya hii matete yenye muko naona nyie wote na macho yenu. Merci.
Na samani kwa upande wa résultat gani ambao mnajiattendre nayo baada ya kuja kudéposer shida zenu kwa serikali? Mnakuwa mnajiattendre kwa kipi ambacho
Bo, shida ni lazima zionekane, hata wewe peke unaona shida nani résultat yenye tuko na jiattendre kwa hayo. Résultat sawa gisi nilirudilia bamama baende balime mashamba. Mashamba zabo ni mashamba za l'État njo bikwamo. Donc résultat tunachunga ni l'État Atupatie zingine mashamba au-delà ya ile 78 hectares, aongeze hata ingine 1000 hectares, batu balime bapunguze njala yenye iko mwingine.
Unahisi kwamba serikali imetoa ahadi nzuri kwenu, ndio maana naona kwamba watu wameondoka wakiwa wenye furaha usoni. Hivi mmetoka hapa mmepewa ahadi kabisa ambayo imeridhisha nyoyo zenu?
Bon, ndio ombi letu ilikuwa ni kuambia l'État aende kwanza naye ajionee. Wakati l'État tajionea, nadhani atatosha résultat ingine au-delà ya ile mimi natoka kusema hapa.
Kulikuwa habari zingine za kusema kwamba kuna watu wawili ambao ni wakazi wa Kiliba ambao walikuwa wanafungwa kuhusu swala hilo lile la udongo huko Kiliba. Nini nasema hasa?
Bon, tulivikuta hapa, c'est comme si vile vilikuwa hapa tulivisikia, c'est vrai, wakati tulikuwa tungali Kiliba. Mais sie tulikuya ni kumanifester ile mécontentement, hatukukuya tushindikize au wawili au hatukukuya mu dossier au wawili. Kama mtu anashtakiwa ni lazima atajiripoti kuleta ye mwenyewe. Voilà.
Na neno lako la mwisho unaweza kutolea kama wito kwa raia na serikali?
Bo, kwa serikali aongeze zingine mashamba, zile ni zingali za kidogo, paske kama mi naweza rappeler Kiliba iko na donc Kiliba ya chini na ya yulu kwa leo tunaweza enda au-delà ya 52,000 habitants par rapport na 70 hectares, tunaona ni ya kidogo. Donc tunaomba serikali kwa ile part yake anatanda gisi sucrerie ma actions zake zitaonekana, atupatie hata ingine espace ingine ya munene ya kuenea batu, na kwa wamama wakaaji wa Kiliba wakamate kila mtu jembe, kesho aende lima mwa ile ma espace.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.